Ya Alhamisi Sofia, na Alhamisi waga tuna ugeni.
Mhm.
Alhamisi tunajaribu kuleta wanawake studio waweze kuja kutupa hadithi zao mbalimbali katika mchakato mzima wa kusaka riziki, harakati za kimaisha, maendeleo ya hapa na pale, wakati mwingine pia hata changamoto of course, na tunajifunza mawili matatu kutokea kwao.
Harakati zao. Mhm.
Na leo nipo na mdada anaitwa Adelina Isaac. Si mgeni kwa wale ambao walishawahi kumsikia, lakini kwa ambaye hujawahi kumsikia atakuwa mgeni kwako.
Mm.
Hivi ulikuja mwaka gani?
Maana tumefika mikoani tena.
Mwaka juzi.
Ilikuwa mwaka juzi. Mwanzoni mwanzoni tunaanzaanza eh?
Ndio mlikuwa mmeanzaanza.
Aha, wakati ndo tumeanzaanza mwanamke wa shoka. Kwa ni mwanamke wa shoka wetu, wakati tumeanza huu mpango kati ya wale wa mwanzo mwanzo.
Wale wa mwanzoni kabisa.
Ehe. Na wakati ule Adelina tumekukaribisha hapa studio, ulikuwa ndio uko pale Mwenge pale.
Ndio.
Ehe.
Mnapokuwaga wengi mnasuka watu.
Yes, hapo hapo.
Mwenyewe na kichumba chake kimoja kile.
Nilikuwa sina chumba kipindi hicho, ndio nilikuwa
Wanajipanga wengi.
Ilikuwa ndo umefungua pale.
nimefungua. Nimekuja Mwenge nilikuwa sina saluni.
Ile mnajazana wengi mnagombania mteja.
Tulikuwa yani changanyikeni.
Mm. Ehe.
Lakini kama ni mwaka juzi, huu ni mwaka wa pili, wa tatu tuseme.
Mwaka wa tatu.
Wa tatu, kwa sababu Uhondo na sisi tunaenda mwaka wa tatu. Kwa ni mwaka wa tatu. Kipindi cha miaka miwili kinaweza kufanya mabadiliko makubwa sana kwa mtu iwapo una bidii.
Kama una bidii. Haswa.
Ehe, iwapo una juhudi, unajituma, una bidii, unamwomba Mungu, basi mambo yanaweza yakabadilika. Sasa Adelina mambo yake yamebadilika bwana.
Uhondo, rais wa wasusi Tanzania.
Rais wa wasusi. Mambo yake yamebadilika na anataka kuja kusherehekea hayo mambo ambayo yamebadilika mazuri hapa katika Uhondo. Kwa hiyo tupo naye leo.
Uhondo.
Huu ni muda wa msosi kitaa, lakini sasa kulingana na ugeni tulionao.
Mhm.
Adelina, karibu sana.
Abe, asante.
Wewe ni mwanamke wa shoka.
Kweli kweli.
Kwa nini?
Napambana, yani napambana viwezavyo, ndio maana nikaitwa mwanamke wa shoka kweli kweli.
Unapambania nini?
Napambania maisha.
Maana kuna watu wanapambania maneno.
Mimi napambania maisha.
Ehe.
Mm.
Mambo yanaenda, mambo yanasonga.
Mm.
Okay, kuna saluni moja nilienda Adelina, ikifikaga mteja akija, mfano anasukwa, kuna wakati anafika anasikia njaa, maana hapa tuko time ya kula.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ikifika muda anasikia njaa, haruhusiwi kulia ndani ya saluni.
Ndio.
Lazima utoke. Yaani kama ndio umemwagiza muuza chips, umemwagiza nani, umemwagiza nani, hata soda.
Ndio.
Unatoka nje kabisa ya saluni, kuna eneo unakaa unakula we. Ukishamaliza sasa ndo unarudi, watu waendelee kukusuka, waendelee kukusugua magaga, waendelee kufanya vitu vyao vyote. Lakini ndani ya saluni mle huwezi kusikia harufu ya chips, kusikia harufu ya ubwabwa, husikii chochote. Wewe kwako utaratibu ukoje?
Mwanzo kwa sababu nilikuwa na kisehemu kidogo, huo utaratibu nilikuwa sina kwa kweli.
Mhm.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu imeshakuwa house tayari.
Wacha we.
House of Beauty.
House of Beauty.
Sasa hivi imeshakuwa house.
Uh-huh.
Kwa hiyo nimeshatengeneza mazingira mazuri.
Mhm. Okay.
Ila kwenye swala la vinywaji hapo siwezi kumzuia mtu. Kwa sababu hata bungeni maji wanaruhusiwa kunywa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo siwezi kumzuia mtu isipokuwa kwenye swala la kula kuna sehemu maalum nimeitenga. Kwa hiyo tutasuka, ikifika muda wa kula tutatoka kidogo pembeni tutaenda kula, afu kisha tutarudi, kwa sababu nywele si unajua tena zina mambo mengi, ikiingia kwenye chakula kiukweli kwa afya inakuwa haipendezi.
Nywele na chakula. Mhm.
Lakini masaluni mengi hata kama mtu ana nafasi bado, yani ukiagiza chips zako unasukwa huku unakula chips zako mama.
Okay. Mm. Bwana we.
Una kazi ya kumtuma dada huyo anayekusuka, niletee sijui nini, chumvi vipi, tomato, yani hivyo. Yani wewe unaonaje hii?
Wapo wateja wa design hiyo, hatukatai, wapo wengi tu, sio mmoja. Ndio maana kwa mfano kama mimi saluni kwangu nina wadada wa kutosha, kwa sababu mteja anapokuja huku mimi namsuka afu akawa ananituma mimi mwenyewe, ina maana nywele ya masaa 2 tutasuka masaa 6. Kwa hiyo wapo watu ambao nimewaweka kwa ajili ya kazi hiyo, vitu vidogo vidogo, yani kumsogezea mteja na mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Na unaona ni afya mteja kuwa anakula huku anatengenezwa nywele?
Kuna mtu ambaye huwezi kumzuia. Kwa mfano kama mama mjamzito, huyu anajulikana, huwezi kumwekea limit kwenye kula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itabidi tu umsaidie, umpe, sababu mwingine si unajua kama kuna wengine mimba huwa zinakuja vizuri, anatema mate sana.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mwingine akiwa anakula kitu anakuwa anaizuia ile hali.
Mm.
Kwa huyo mimi namruhusu.
Mm.
Ila kama mtu hana matatizo yoyote, itabidi atoke pembeni akale afu tuendelee na kazi.
Mm. Mhm.
Alafu pia tunarudi pale Dina ambapo amekuuliza kwamba kiafya inawezekana isiwe nzuri kwa sababu si nywele zinaingia mule.
Kiafya sio nzuri.
Mhm.
Sio nzuri kabisa. Yani inatakiwa mtu uende sehemu ule, ukimaliza uendelee na shughuli nyingine.
Mhm.
Okay.
Na pale mteja anapoomba break ya kwenda kula, akukeri kwamba anakupotezea muda kwa sababu lazima ummalize ili mteja mwingine aingie siku hiyo ujue kabisa nimepiga namba 5 hapa.
Mhm.
Lakini anapokuweka anaenda kula, mwingine anakula taratibu, mwingine anakula haraka, tayari ameshakupotezea hata nusu saa pale. Haikupi kero.
Kwa kweli kwa mimi tena natamani niwe napata wateja ambao wanahitaji tupate muda wa kula. Kwa
Mm.
Mhm.
sababu kuna mteja mwingine anakuja, yani hathamini hata ule muda wako wa kula.
Mm. Wako wewe binafsi.
Yani ya kwangu mimi binafsi, ila yeye anataka ale.
Okay.
Kwa hiyo mimi natamani kwanza wateja wanaokuja wao wanazingatia kwanza kula.
Mm.
Yaani kula ndio muhimu jamani.
Anavyoenda kula yeye ajue na wewe kuwa utahitaji kula.
Ehe, yani anavyokula yeye ajue kwamba mimi nahitaji kula, tupumzike wote tule, sio mimi nisuke yeye anakula.
Kula pia.
Hapo tutazinguana kwa kweli, mwenyewe nina njaa.
Mhm.
Ehe.
Na huwa ilishaitokea labda mteja wewe unataka kwenda kula ukamwa excuse akakasirika kwamba
Sio mara moja. Mara nyingi sana mtu anakwambia mimi nawahi airport na ndege ya saa 10.
mm.
Wacha.
Unamaliza kumsuka anakwambia kaka kucha njoo endelee kunitengeneza kucha.
Sasa unajiuliza huyu alikuwa anawahi saa ngapi?
Unajua inabidi sasa uanze kujiuliza, au anamaliza anakwambiaje, anampigia simu dereva, hebu fanya haraka nipitishe pale Kariakoo. Unaanza kujiuliza huyu mtu amesema anawahi Kariakoo, mimi
Eh.
Anawahi airport.
kanishukisha na njaa na nini, alafu muda huo anakwambia habari za Kariakoo.
Mm.
Basi tumeshazoea.
Ndio maana unenepi.
Kwenye swala la kunenepa ni mwili wangu.
Usiokuta wateja wanakukondesha.
Hapana, nilikuwa tu na stress nyingine ila sasa hivi zimeisha. Si unajua sasa hivi niko mjengoni eh?
Mhm.
Sasa tegemeeni yani kamwili yaka kataongezeka ongezeka sana.
Kwa hiyo tutegemee kunenepa. Maana unajua
Yaani sasa hivi sina stress zozote. Niko house. Dada umefika, dada Sophie.
nimepaona ndugu yangu, nimeona.
Umepaona? Ile ni house, sio kiframe.
Nyumba ina kona ile nakwambia nimeonyesha hapa kuna sehemu mpaka ya VIP dada.
Yeah.
Habari ni hiyo.
Ambayo hapo sasa kwenye sisi tunapenda kula kutoka kuna ka friji pembeni.
Karum fulani kakwenda kupatia
Na Sophie
Tutakuwa
msosi.
usisahau ile sehemu ya kuhifadhi mtoto kama mzazi amekuja na mtoto.
tunapiga
Rafiki, mbona unaniharibia?
Mm?
Kuna chumba maalum kwa
mpaka sisi wenye watoto tunaweka.
Mm.
wale watu wanaokuja na watoto wadogo.
Mhm.
Sasa hivi nimetoa ofa kwa mzazi yoyote mwenye mtoto chini ya miezi 6. Kama anaona mtoto wake anasumbua hawezi kumwacha nyumbani, aje naye. Kipo chumba special, kina kitanda, kina kila kitu, vikolokolo vya kuchezea nini. Kwa hiyo anaruhusiwa kuja na mtoto.
Wacha we.
Na mtu wa
Wapo wamejaa, hao ndo wapo wengi sana.
Adelina umepanda viwango jamani.
Sana.
Hivi hivi tu.
Hivi hivi mama.
Unajua hapa mjini yani mtu hawezi kuelewa kama hii miaka miwili inaweza ikaleta utofauti.
Aya, umeona sasa eh?
Kuna namna watu wataanza kukuangalia.
Au kuna sponsor.
Kama si sponsor.
Hata kama sponsor yupo.
Mm.
Hao wengine hawana masponsa, hawajui kuzitumia.
Halo.
Jamani, ngoja nyamaze mie.
Mwanamke wa shoka ana mikogo. Ana mbwembwe.
Maana kweli sponsor yupo, kakupa milioni 5.
Umefanya nayo nini?
Umeifanyia nini?
Umeenda kununua Peruvian hair.
Umeenda zako kule Mlimani City ukatafuta manguo, ukatafuta na
Umeenda kumtunza shoga yako.
Mm?
eh?
Kuna watu wanapewa milioni 5 wanaenda kumtunza shoga yake. Sasa mimi Adelina ukinipa milioni 5 hapa nawaza hivi kwenye kabati la nywele pale zimepungua nywele gani?
Mm.
Sina mahesabu yao kumpeleka. Dadina umekuja nikupeleke pale ukapate bia bia. Hayo mambo sina.
Uhondo.
Adelina Isaac, rais wa Wasusi, tunaamini huko anakosuka, anakopita barabarani kuna maudhi yanampitia hapo, atuambie hapa leo uwararue.
Hayakosekani, hayakosekani.
Kitoka humu ndani mweupe ushalitoa la moyoni.
Yaani kwanza kitu cha kwanza ambacho sikipendi.
Mm.
Utakuta saa nyingine nipo kwenye bata zangu.
Wacha we.
Mtu anakuita Adelina, unasuka ibobo shilingi ngapi? Jamani, sitaki.
Jamani,
Hapo hapo hilo hilo eneo.
Yani sitaki jamani, sitaki.
Mahali hapahusiani.
Yaani mfano jana nipo Kariakoo jamani.
upo kwenye bata.
Na nunua zangu vitu nakwambia kaja kumshika mtu. Hivi zile ibobo za Hamisa Mobetto unasukaga shilingi ngapi? Jamani, kule nipo kwenye bata zangu. Kingine wale mnaoniuliza uliza maswali sana, yani kila posti na uposti. Hizi kusuka shilingi ngapi? Sitaki jamani, nimeweka namba za simu. Alafu zile sio nyanya wala sio mahindi.
Mm.
Ndio.
Kusema kwamba eti kila kitu nikiweke pale. Hapana, na sio kila mteja ana uwezo wa kugharamia kile ambacho nitakiandika.
Yes.
Mm.
Yale ni mambo private, kila mtu ana uwezo wake. Na ndio maana hata mbuzi anakula urefu wa kamba yake.
Mm-hmm.
Haswa
Kwa hiyo sitaki.
Kwa maana ukipiga simu tutazungumza.
tutaelewa.
Yes.
Hiyo ni 50,000, lakini wewe hata ukija na 20 nitakusuka.
Kila mtu na bahati yake na jinsi alivyokuja.
Ni kweli. Mhm.
Yani mambo ndo kama hivyo.
Ah, ni kweli. Mimi hapo.
Kitu kingine, wenzetu wenye kazi kama za kwetu wana tabia
Mhm. Mhm.
Wasusi hao?
wasusi. Mtu anakutumia picha, hii kusuka kiasi gani? Ukimjibu anatoka hapo anaenda kucomment kwenye zile post. He, yani hiyo nywele 100,000, 100,000 hii au na nguo zako?
Mhm.
Yani kiukweli nachukia sana comment.
Au nini?
Yani hiyo hiyo 100,000 au na nguo zako. Yani ehe, afu ukimfuatilia unakuja kukuta yule mtu ana saluni. Kwa sababu bwana asikwambie mtu, mimi nina watu wengi na timu nyingi. Kwa hiyo nikiamua kumtafuta mtu ndani ya nusu saa nampata.
Mhm.
Kwa hiyo huwa natumia muda wangu wa ziada.
Adelina wewe.
Nikiona mtu kanikwaza sana na nahitaji nimjue yani amenikwaza vya kupitiliza, natafuta watu wangu wa karibu naambia nitafutieni huyu mtu.
Mhm.
Kwa hiyo namjua, sio kama nashindwa kumposti huyo mtu au nashindwa kumtukana, ila tunatumia hekima.
Ndio. Mhm.
Mara nyingi inakuwa hivyo.
Maana hujakatazwa kama ya 100,000, mimi nimesuka 100,000, kasuka uko nakusuka 10,000, kwani umelazimishwa?
Zipo hadi za 5,000, hadi za 3,000 zipo.
Watu wanasuka nywele mpaka 2,000, kasuke basi.
Ehe.
Ndio.
Mhm. Na hicho chengine ambacho umekizungumza mimi Dina hapo tena naongezea chumvi. Mtu kwenye bata lake, pengine uko na shemeji yako mwenyewe amekaa anakula raha zao.
Umeona eh?
Dada zile bebo shilingi ngapi? Jamani, mahala pake kweli.
Na soma hapa.
Au hivyo unaposti kitu chako shilingi ngapi? Ukipiga simu mnaelewana. Bwana nywele mimi nauza nasuka 60,000. Ah, 60,000 mimi sina, nina 20,000. Hela haikataliwi ndugu yangu, utasuka utambue hizi 20,000 hizi utapata, utapata kubwa kubwa yake. Sasa kila kitu kiwekwe hadharani, watu wanakwaza kweli kweli. Muache ndo kawararua tena. Yuko kwenye bata zake bwebo shingapi hatutaki.
Ndio maana iko namba ya simu pale, upige uulizie. Simu ya ofisi.
Ya ofisi.
Haya, tuwimbo.
Wimbo gani tuweke hapa usindikize rarua yetu?
Langu rohoni.
Kwa kweli lako rohoni, usilitoe kabisa mdomoni. Ah!
Wakati kashalitoa.
Tuweke kodi. Uhondo!
Adelina, kwa msikilizaji wetu ambaye ndo tumemwambia kwamba wewe ulikuwa mwanamke wa shoka wa mwanzo kabisa wakati kipindi cha Uhondo kinaanza, na wakati ule tunakutana ulikuwa bado upo Mwenge pale umebanana.
Abe.
Leo hii unaporudi hapa tena, na nashukuru na kufurahi kwamba umerudi tena kutuelezea kwamba ndani ya hii miaka miwili kumetokea mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Nini hasa kimetokea?
Miaka miwili iliyopita nilikuja hapa ni yani bado ndo kwanza naanza yani na kiframe kile kimoja. Lakini namshukuru Mungu nilivyotoka hapa nilienda nikawa sasa nikasema sasa nasimama kama mwanamke wa shoka napambana. Nataka ndani ya mwaka mmoja au miwili inayokuja nitakapoitwa tena hapa basi nisije kwa ile frame, nije kwa kitu kikubwa zaidi ya kile. Kwa hiyo nilienda kufanya kazi kwa bidii, nilijituma sana. Nikasema siku nitakao kuja kwenda pale niende na mabadiliko mengine makubwa zaidi ya yale niliyokuwa nayo mwanzo. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimeshatoka Mwenge. Niko Sinza, nimefungua saluni, nyumba kubwa. Yaani tuseme ni nyumba nzima.
Maana tunavyosema house tunaongelea nyumba.
House.
Yes.
Sio nyumba yenye vyumba viwili vitatu, house.
Mjumba hivi.
Yaani lijijumba. Yaani ni nyumba iliyojikamilisha yenye kila kitu.
Wewe. Hebu tuelezee tukiingia sasa pale getini tutakutana na nini na nini na nini?
Yaani ukiingia tu kwanza getini, utapokelewa reception.
Kuna hadi reception.
Yes.
Mwanamke ana mambo huyu.
Utapokelewa reception, utasikilizwa unahitaji nini. Ukishaeleza, kwa sababu tunafanya vitu vyote sasa hivi. Mwanzo tulikuwa tunasuka tu kwa sababu ya eneo lilikuwa ni dogo. Kwa sasa hivi tunafanya mpaka na makeup. Ehe, kwa tu utakuja reception utaeleza shida yako, kama ni kusuka utaingiza sehemu ya kusuka, kama ni makeup utaingizwa sehemu ya makeup.
Ya makeup.
Na pia tutakuwa tuna studio kwa ajili ya picha. Yote itakuwepo hapo hapo.
Kimaliza unafotolewa tena.
Ndio hawa kaka nimewaona hapa na makamera, ma lights, lights.
Yes. Ehe, ndo mambo, yani mambo ndo kama hivyo yalivyoanza. Mambo ni moto.
Mhm.
Baada ya hapo tutakuwa tuna, baada ya kama siku mbili tatu, najaribu kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya watoto.
Mhm.
Kwa hiyo watoto watakuwa na sehemu yao, wakubwa watakuwa na sehemu yao, na makeup itakuwa sehemu yake, na kucha, kila kitu sehemu yake.
Na sehemu yake.
Vitu vyote vitapatikana ndani ya house. Asilimia kubwa siku hizi mashemeji zetu wanapenda kuleta wake zao saluni. Kwa hiyo mashemeji ni ruksa kumleta mke wako saluni.
Mm.
Kipo chumba maalum atasukwa mke wako, na wewe ukijisikia kukaa yani wewe tu vyote vipo sasa hivi.
Kukaa huko anarembwa. Ah, jamani.
Okay.
Na kwa wale wenzangu wanawake wenzangu ambao pia wana watoto wadogo, Wajawazito, unajua mjamzito bwana hapendi kukaa sehemu yenye kero.
Mm.
Mm.
Anataka sehemu ajinafasi. Kwa hiyo pia nao VIP itawahusu.
Mm. Na hiyo sehemu ya watoto wadogo hiyo ambao labda unataka kutengeneza nywele, unaona kumwacha mtoto nyumbani nini, unambeba, kuna eneo lipo, kuna vitanda nini.
Yes. Ipo chumba maalum kabisa, nimekuwekea kila kitu, yani usafi wa kutosha, mazingira mazuri.
Mhm. Hii ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu ama imetokea tu umechanga changa hela ukaona hebu sasa hivi nifanye hivi?
Okay.
Kiukweli hapo nyuma sikuwaga kwanza na ndoto ya kufanya hivi vitu kabisa. Hivi
Mhm.
Mhm.
vitu vimekuja tu automatic.
Mm.
Sio kama nilizaliwa navyo au nilifanyaje, hapana. Vimekuja tu hivi nikiwa mkubwa, lakini baada ya kuona ni kitu ambacho nakipenda, nikaamua kukipenda zaidi na kukifanyia kazi zaidi. Kwa hiyo nimejikuta naendelea kukipenda. Kwa hiyo ndio maana nakifanya kwa bidii na hadi hapa nilipofikia.
Mm. Unaboresha.
Yes.
Okay, Adelina ni msusi.
Mhm.
Inawezekana mtaani kwenu kuna katika kila mitaa, nakumbuka tukiwa wadogo kulikuwa kuna msusi maarufu sana ambaye lazima kila Jumamosi tukasuke nywele 5, 6, 10 kwa ajili ya kwenda Jumatatu shule.
Au 6, 10.
Jamani, mwende kwa mama fulani, basi tunakutana na vitoto tumejipanga pale. Sasa watoto, watu wazima, nani, wote tumejipanga.
Tunasuka, wapo mtaani huko.
Tunasubiri kusuka. Mitaani wapo. Na naweza nikasema Adelina ni moja ya wale ambao wametokea kwa staili hiyo ya kusuka hivyo. Lakini kila mtu ana malengo kwenye maisha. Kuna mwingine anaona akisuka kwa staili hiyo ndo basi.
Ndiyo.
Mwingine anawaza nataka nisuke nikitoka hapa niende level fulani, niende level fulani mpaka ifike mahali niwe msusi wa kimataifa. Kuna mwingine mtaani tu vile anavyosuka imemtosha.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, labda rudi nyuma kwa msikilizaji wetu wa Morogoro ambaye tumewasha juzi, hakuwa anajua wewe ni nani.
Ndiyo.
Mpe kihistoria kifupi kidogo kuhusu wewe.
Kabla sijaanza kusuka, nilikuwa nauza machungwa. Kwanza mnatakiwa kufahamu kabisa kwamba kabla ya kuwa rais nilikuwa muuza machungwa.
Rais wa Wasusi Tanzania.
Nilikuwa nauza machungwa, nilikuwa muuza genge, yani kiufupi nilikuwa muuza genge. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nilizidi kukutana na changamoto nyingi, nikakutana na watu wanajua kusuka, nikajifunza kidogo, nikajua.
Mhm.
Baada ya hapo nikaajiriwa, nilivyoajiriwa nikaona bado sijafurahiwa na kazi ya kuajiriwa. Unajua kazi ya kusuka inahitaji sana moyo. Kwanza
Mhm.
Uliajiriwa saluni kwa mtu.
uipende, ni wito. Niliajiriwa saluni kwa mtu. Kwa hiyo baadaye nikaanza kufight na mimi nipate kwangu. Nikafight sana mpaka na mimi nikapata kwangu. Lakini pamoja na kwamba nilipata kwangu, palikuwa ni kudogo. Palikuwa hapanitoshelezi kutokana na ubora wa kazi ninayoifanya na ongezeko la wateja jinsi ambavyo lilikuwa linazidi kuongezeka.
Mhm.
Nikawa natamani siku moja na mimi nije kuwa na saluni kubwa kama ambavyo wanazo wengine. Lakini je, hiyo saluni kubwa nitaipataje bila kufanya kazi kwa bidii? Nikaona mimi ni mwanamke wa shoka, naweza kupambana. Kwa hiyo nikapambana, nikasimama kama mwanamke wa shoka. Ndio kama hivyo mpaka hapo mnavyoona sasa hivi nilipofikia, nimefanikiwa kuwa na nyumba. Ndio hiyo Adelina Isaac House of Beauty.
Tunaizindua leo eh?
Yes.
Eh.
Wageni waalikwa tena tuko hapa.
Wageni waalikwa uzinduzi wa saluni eh?
Tunaenda kuzindua saluni leo.
Kwa kweli.
Hizo nywele umejisuka mwenyewe?
Hapana, nimesukwa na mdada wangu.
Pale pale. Mimi nikajua umejisuka mwenyewe bwana.
Pale pale ofisini kwangu. Nina uwezo wa kujisuka lakini kutokana na muda nitatumia muda mwingi sana na mambo ni mengi.
Ah, jamani. Ehe.
Kwa hiyo acha wanifanyie walio.
Basi vijana wako wako vizuri, maana hiyo nywele kama mkono wako vile.
Hivi inawezekana mtu kujisuka mwenyewe?
Inawezekana.
Eh.
Kuna baadhi ya style unaweza kujisuka, sio zote, zingine tutadanganyana.
Okay.
Ila zipo style unaweza kama hii nilosukwa mwenyewe pia na uwezo wa kujisuka.
Oh, hiyo unaweza kujisuka mwenyewe.
Hii nina uwezo wa kujisuka.
Hivi huwa unasukaje sukaje? Maana kuna watu wengine vile vieboebo kama vimechongwa na rula.
Yaani zinasukwa tu kawaida kama unavyosuka nywele za mkono, lakini ile inakuwa inajaziwa na rasta.
Kirahisi hivyo.
Ila kusuka uwe na moyo, sio kitu tu cha kukurupuka.
Hivi kusuka ni kipaji eh?
Kusuka ni sijui niseme ni sijui ni kipaji, sijui ni sanaa.
Ile ni sanaa wewe.
Lakini kitu ambacho unaweza kujifunza ukaweza kukifanya.
Tuseme ni sanaa, sio kipaji.
Ni kipaji. Ni kipaji kwa sababu sanaa pia lazima iwe ni kitu kipo ndani yako.
Basi ni kipaji.
Ehe.
Mhm.
Mimi hapa tunapozungumza tabutu kulisuka siwezi. Umenisoma?
Shoga yangu wewe umezidi.
Sio kitu changu, sio mimi.
Eh, sio talent yako.
Lakini dada Sophie, twende mbele na kurudi nyuma.
Eh?
Hata mimi ukiniambia nije nikae hapo kutangaza siwezi.
Okay. Ila mimi nasuka mabutu hata hii minyoosho ya kawaida mitano.
Lakini bado hujanifikia.
Kukufikia nawezaje kumfikia rais ndugu yangu? Hata kwenye waziri sijafika.
Uwe.
Umeona?
Najua vya kumsukasuka mtoto
Na hujui kusuka bwana,
Na
butubutu.
unafunga.
unamsuka nini bibi we?
Suka na
Anafunga anabana.
Mpaka kamnyoa mtoto nywele.
Umeona?
anamsuka na mnyonga.
Amemnyoa nywele kwa sababu hajui kumtunza mtoto nywele, kuzisuka hajui.
Niacheni kidogo.
Anavichana chana anafunga na nini vile?
Na raba bendi.
Ati kasuka.
Hivi anasuka anasuka wanamnyonga.
Amefungua.
Tuambie
Unanitafuta undani. Wewe una mtoto wa kiume ningekwambia mlete mkeo ni msuke.
nimekusana siku moja nilimkuta siku moja nimkuta vibutu vinywele vimevijishikana shikana hivi sasa.
Kwa nini nakwambia ususi ni sanaa?
Huyu nani?
Kwa sababu fikiria vile msusi anavyobuni mitindo mipya.
Yes.
Eh.
Kwamba leo hii nywele hii nitaikunjia huku, nitaitolea huku, itaenda hivi, itarudi vile. Lazima uwe na sanaa ndani yake na ubunifu ndani yake wa kufanya hivyo vitu vyote kila siku.
Mm.
Sasa mimi huo muda kweli wa kubuni nywele ninao?
Na lazima uwe fundi pia.
Siwezi, sio kitu changu.
Na kama sio fundi huwezi kuwa mbunifu pia.
Kwa sababu kuna watu wanasuka hizo hizo eboebo lakini tunaziona hapa imetuna, hapa mstari haueleweki. Kuna watu wana mnaita nini crochet?
Crochet.
Ah, jamani.
Crochet.
Wana crochet pia. Tunaona kitu kimetuna hapa, kwa hiyo kila kitu kinahitaji pia ni ufundi.
Wewe unapata vipi staili mpya? Maana kuna siku naangalia mtu kasukwa sielewi.
Kwa kweli staili mimi nahisi ni ubunifu. Alafu mara nyingi mimi staili huwa inatoka kichwani.
Mhm.
Mara nyingi sana staili huwa inatoka kichwani. Yaani naweza mteja akaja na staili hii, pale pale ningejikuta nimebadilisha, nimemfanyia kitu kingine afu kikawa kizuri zaidi ya kile ambacho nilikuwa nakiplani mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo pia unatakiwa mwenyewe ni kichwa chako kiwe kinafanya kazi vizuri.
Faster. Haujapo.
Ni sasa unajua kwa nini nakwambia ni sanaa? Mfano mtu wa makeup anavyokaa na sura yako yenyewe haieleweki.
Mhm.
Anaichora chora, ameichora mdomo, amechora nyusi, manini, umetokea mtu. Hebu niambie, si sanaa zote hizi?
Ni sanaa.
Sana na Adelina umeweka sasa sehemu ya makeup. Dada utanipata ninavyopenda kujipamba.
Yes, sehemu ya makeup yani.
Umeniweza mwaka huu. Mimi nataka kujua kwenye upande wa nywele, maana kuna watu wengine wana mitihani kwa nywele zao. Haijatokea huko unamsuka mtu nywele na harufu hatari. Unatamani uzime.
Yaani kiukweli asilimia kubwa
Utasutwa.
nimeshaka mifumo mizuri. Kwa hiyo kwenye swala la kuosha, asilimia kubwa mteja kabla hajaanza kusuka ni lazima aoshe nywele.
Hajasukwa.
Kama amekwambia nimetoka kuosha nyumbani.
Nywele safi zinajulikana dada Sophie. Na nywele chafu inajulikana. Yaani kuna nywele ukiiona wewe mwenyewe msusi, hata kama hana mteja hana hela ya kuosha, itabidi tu umpe ofa.
Ndio.
Umhurumie.
Kwa sababu hujitesi, umtesi mteja wala umkomoe mteja.
Unajitesa wewe msukaji.
Unajikomoa wewe kama wewe. Kwa sababu ule uchafu wewe ndio unayeula.
Alafu ile alafu ile ni afya pia unajua. Nywele ikiwa chafu.
Kwa hiyo inabidi tuangalie sasa, tusiende kwenye maslahi tena, twende kwenye afya. Kwa hiyo hata kama mteja hana hela ya kuosha, itabidi
Mm.
Utamuosha.
ujitoe tu umuoshe. Ila sasa sio ndio hivi ninavyosema tena, kesho mteja aje, oh mimi hela kuosha sina, unatoa 5,000.
Asijakaja na nywele yake michafu kisa ulitangaza.
Eti kisa tu kasikia Adelina alitangaza. We kuosha muhimu, unatoa hela.
Unamsuka mtu mama, kichwa kinapuia.
Hapana, kwa kweli bora tu umgharamie umuoshe.
Sasa na hii misuko tu tena kama hiyo, mtu amekaa nao labda mwezi, nywele haoshi, inakuwaje hapo?
Ni lazima aoshe kwa sababu bwana nywele kwanza ina harufu, na kwa hii hali yetu ya Dar es Salaam, kwa nywele yani huwezi kukaa nayo mwezi mzima hujaosha.
Hivi.
Tofauti na kuosha labda usafishe, kuna jinsi ya kusafisha nywele.
Mhm.
Kuna split, kuna unatumia split na pamba ukiona nywele.
Okay.
Kuna nywele zingine sio za kuosha.
Okay.
Yaani mateso mbali pale, ngoja baki na vinywele vyangu hivi.
Ila ngozi sasa inakuwa inawasha.
Mimi nataka kujua nywele inatakiwa muda mzuri wa kukaa na nywele ni upi? Wiki 2, wiki 1, wiki 3.
Wiki tatu.
Kwa hiyo sasa mbona nasikia kuna watu wanakaa nywele mpaka miezi 3.
Wiki tatu. Yaani isizidi mwezi. Sasa hiyo ya kukaa na miezi mitatu ni lazima uwe unazisafisha. So unakaa na nywele miezi mitatu hujawahi kuzitia maji?
Mm.
Hapana, lazima uwe unazitia maji.
Ila ndio maana wanaume wanalalamika wanawake vichwa vyao vinanuka.
Sana, sana, sana.
Vichwa hivi vina siri kubwa kwa sababu sio wanawake wote wanaweza kuhudumia vichwa vyao.
Eti unasemaje?
Sana, yani hiyo iko sana kweli.
Umekutana nayo?
Kakutana nayo.
Vibaya mno, vibaya mno.
Yamemkuta.
Sana tunajua, sio siri.
Baba imekukuta au tuage la saluni ni? Maana
Hapana, no,
Nywele inapwia.
usije kuwa hapo tena.
sio lazima awe wa kwangu. Mimi wa kwangu hata no, sikiliza.
Dasofi, asije kuwa anajinadi hapo sana sana. Kumbe akiomba 50,000 anakipitia huko anageukia huko.
Hapana. Kwanza wa kwangu utoe harufu hiyo na kunyoa mwenyewe sikunyoa.
Sasa haya sasa kumbe wako
Sasa unaninyoaje?
Ngoja nisikilize.
ngoja Dasofi. Haya niambie wewe.
Hao wanaotoa harufu tunakutana nao sisi sisi ni ma celebrity. Tunaenda kwenye manani
Wapi wapi?
kwenye maklabu mo.
Uhondo.
Okay, Adelina, leo ndo unazindua saluni yetu tena.
Ndio.
Ehe, kuna nini tutafanya?
Kwanza tutakuwa tuna sala fupi. Baada ya hapo tutakula chakula cha jioni. Kesho kama kawaida tutaendelea na kazi.
Kesho ndo kazi inaanza.
Kesho kazi inaanza tarehe 29.
Mhm.
Okay, kwa wewe ambaye tumeona safari yako, labda kuna mtu anakusikiliza, unamshauri nini? Unamwambia nini? Unamtia vipi moyo?
Yaani naomba ni washauri wanawake wenzangu, wanawake wa shoka, kwamba wasikate tamaa pale wanapoona wanafanya kazi bila mafanikio. Hakunaga mafanikio yanayokuja kwa fasta fasta. Yaani kila mafanikio lazima uyasotee kwanza. Asije tu akamwona fulani kawa hivi, fulani kawa hivi, akaanza kujiuliza, hey, huyu alifanya nini? Akataka kupita njia za shortcut. Kwenye mafanikio hakuna kupita njia za shortcut. Inabidi tu unyooshe barabara mpaka uimalize.
Mhm. Okay. Na hapo hiyo saluni mpya mtu akitaka kufika hapo tupo wapi?
Saluni mpya iko nani Sinza Mapambano, opposite na ile sheli ya GBP.
Mhm.
Badala ya kuingia sheli ya GBP utaingia kulia. Ukikata tu kona utaona bango letu.
Okay.
Adelina Isaac.
Adelina Isaac, House of Beauty.
Rais wa wasusi.
Rais wa wasusi Tanzania nzima, sina mpinzani.
Na kupamba tayari imeanza au kwanza tumeanza na kusuka tu?
Kila kitu, kila kitu tumeanza na vyote. Kila kitu kiko tayari.
Okay. Kama bi harusi, simple makeup.
Mabi harusi, nini, kila kitu.
Sio nije nianze lini kumelemeta.
Inabidi ukitoka hapa unavyoenda huko kwenye kombe la dunia upite pale kwanza.
Haya, Jumamosi mtoto day out nitapita kwanza asubuhi hapo kuweka mambo sawa kichwani hapo.
Okay. Ndio.
Nikawatishe watoto.
Okay, mi naomba nikutakie kila laheri. Mwenyezi Mungu akujalie kazi ya mikono yako hiyo aibariki, wateja wazidi kumiminika, wa juu, wa chini, wa kati, wa kila namna waweze kubarikiwa na mkono wako.
Amina. Amina, amina.
Maana nasikia
Amina.
Amina.
pale unaweza ukafika hata ukasuka hata nywele za 5,000.
Watu wanaogopa tu kifio.
Tunasuka nywele sio kuanzia 5,000, kuanzia 1,000 si tunasuka.
Umeona?
Mtu anataka kusuka nywele mbili, nywele tatu, nywele za shule, si tunafanya huduma zote.
Asante. Basi kutakia siku njema. Ilikuwa ni Uhondo kwa siku ya leo. Bye bye.